Swala tu ni kwamba, na kama mngekuwa mtambuliwi, huyu ndugu yangu wa UCRT amewaonaje? Mnatambuliwa na serikali. Sema tu tunatakiwa kuweka utaratibu mzuri utakaofanya mkurugenzi akija na timu yake hapa ajue anawakuta wapi. Anaweza kuja hapa akuta mtu na mke wake wawili hapa. Wengine unawapataje? Kwa mfano kuwaalika nyie, tukisema sasa tunamwalika Mere hapa. Unaweza kumwalika Mere akaja yeye na mdogo wake basi. Wengine wote wameenda Kitwai kutafuta asali. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba sisi tunawatambua nyie. Serikali hii inatambua kuna akie hapa. Ndio sababu mmekuwa mnabadilishiwa jina Ndorobo, si nani. Sisi tunajua kuna akie. Nyinyi ndio mnasema Ndorobo. Ndorobo maana yake ni Masai aliye na ng'ombe wachache. Si ndio maana yake? Sisi tunajua akie hii Ndorobo ya kwenu hii. Sisi kwenye makabila yetu tunasema tuna akie wapi? Na Prikunya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nyinyi mnatambuliwa. Sema tu eneo lenu sasa ambalo lilivamiwa, tunataka tuone kwa undani likoje. Na kama nilivyosema mara ya kwanza, tunapokuja msifanye kama Ngapa hapa. Tunataka kujenga shule alafu watu hawaonekani kwenye mkutano. Mje kwenye mkutano tukubaliane maneno yanayohusu elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Nafikiri tumeelewana vizuri.